La Yesu Kristo. Pepo baya, pepo la uchawi, nguvu ya uchawi, achia kwa jina la Yesu, achia nafsi yake, achia maisha yake, mlipopeleka nafsi yake nairudisha kwa jina la Yesu, mlipoficha maisha yake narudisha kwa jina la Yesu. Vifungo vyote navipiga kwa jina, toka kwenye saikolojia yake, toka kwa jina la Yesu, achia. Kuna roho ilitupiwa, kuna vitu vilitupiwa mwanangu, kuna vitu vilitupiwa. Ndio maana kila ukichumbiwa ndoa zinaharibika na uchumba unaharibika, wala hamtakorofishana. Unakuta amekupigia simu anasema sikutaki tena, au nakuta anasema nimeshaupata mwingine. Kuna kitu kiliachiliwa juu yako na Yesu Kristo kwa jina lake naliondoa leo, na ili ijulikane Yesu ni Bwana, ili ijulikane Yesu ni Mungu. Na sijawahi kuona ameshindwa anaponiambia. Ni wiki moja iliyopita, kuna mama alikuwa ametelekezwa na mume wake kwa miezi 4. Mume wake ametoroka, mume wake ametoroka tu anamwacha. Alafu ni baba wa watoto watano. Punguza kidogo, punguza kidogo, message ifike. Sikiliza, mama yule alikuwa ametelekezwa, ametupiwa kitu kama wanasema kipapai, watu wa pwani wanasema kipokea Yesu tu. Jambo la kurudi, umefanya vizuri kaka yangu, mdogo wangu umefanya vizuri, asante mdogo wangu wa kike umefanya vizuri. Miaka hii wenye akili, yaani hawa ni wenye akili, watu wenye akili nafanya kazi, wanamtaka Yesu katika maisha yao.